The living Jesus.
Waambie jirani zako leo, mwambie jirani utafunguliwa leo leo leo.
Tell your neighbor you will be delivered today.
Kama ni mwanamke, kawaida mwanamke,
If you're a woman, in a normal way, a woman,
ukibeba mimba, ukibeba mimba ni miezi mingapi?
when you're carrying a child, when you conceive, how many months?
Hata wewe unajua imebaki wiki chache, imebaki hizi wiki.
And you know how many months are left.
Alafu unashangaa mwezi wa 9 unaisha, hujajifungua.
And you'll be surprised that the 9 month is over. You have not delivered.
Sio halali, sio kawaida na si sawa.
It is not right. It is not normal. And it's not okay.
Sasa haya mambo ingekuwa unawaona wanaokufunga,
There are these things. If you would have seen the people that are playing with you, the government would have helped you.
serikali ingekusaidia. Serikali ya duniani ingekuwa ni mambo ya zote, wamekuja na kamba wakakufunga, na unawaona wanakufunga na mashahidi wapo, serikali ya Tanzania ingekusaidia.
The government of the world. If it were rope and they would tie you, and you see them tying you and the witnesses, the government would have helped you.
Serikali ya nchi yote ungeenda mahakamani, mahakama ingeamua kwa nini ulimfunga mwenzio, utafungwa miezi 3, alafu toa kamba zako.
Any government, any court, a court would have decided, why have you bound him? You will be taken to and remove all these ropes.
Haleluya. Sasa ni nani atakusaidia?
Now, who will help you?
Kwa sababu kilichokufunga hata wewe mwenyewe ukioni,
Because you don't even see it yourself.
lakini anajua aliyekufunga, wanajua anachofanya, na unaonewa, lakini huna msaada, hukuwa na msaada.
But the one that has bound you knows what they're doing. And you're oppressed, but you have no help. You had no help.
Lakini Yesu anapotuma watu wake, anaituma serikali yake duniani,
But when Jesus sent his people, he sends his government in
Amen.
anatuma mahakama yake duniani, anatuma askari wake duniani.
the world. He sends his court in the world. He sends his soldiers in the world.
Na leo tutakamata kila wanaokuonea katika jina la Yesu Kristo.
Today will catch everyone that oppress you in the name of Jesus Christ.
Sema wanaonionea wanakamatwa leo.
They will be captured today.
Yaani kuja kwako hapa umekuja kushtaki.
You coming here have come to report.
Sema amen.
Amen.
Umekuja kusema mimi miezi 12 sasa sijajifungua.
You've come to report that I, for 12 months, I have not delivered.
Sijui anayenifunga ni nani.
I don't know who is binding me.
Yesu anajua anayekufunga ni nani.
Jesus knows who is binding.
Yesu anajua kifungo kiko wapi.
Jesus knows where the bound is.
Yesu anajua wapi wamecheza na wewe.
Jesus knows where they played with you.
Na ndio maana amenituma nikufungue popote.
That is why he sent me to deliver you wherever.